Bwana safi, tukizingatia muda wenyewe ndio huu hapa, lakini tambua kwamba siku ya kesho, siku ya Jumatano, bwana, kuna jambo kubwa kabisa ambalo linakwenda kufanyika, jambo ambalo Watanzania wote wataweza kulishuhudia. Bwana, ni wapi? Hapa tupo bwana, shule ya msingi Magharibi, maeneo mazuri kabisa ambapo ile stage bwana itakuja kufungwa maeneo haya kwa ajili ya vibe na burudani kama lote. Lakini kwa kwanza kabisa bwana, wananiita MC Kidevu cha Kuku, bwana, tuko pamoja sambamba, tukiwa sambamba na Kwaro TV. Bwana, tumeona moja kwa moja tuje maeneo fulani hivi ambayo yanaweza kufanyika jambo zuri kabisa siku ya kesho. Kwanza tutakuwa na sodo, sawa, lakini pia asubuhi saa 5 bana tunakutana wote kwa ajili ya kwenda kula na wale walemavu wa macho. Unajua lazima tuende na jamii sambamba, au vipi? Hiyo yote bana ni kutoka Sholo the Rock. Bana, hakikisha tu kwamba kwa muda huu bana, sasa hivi tunatoka hapa Kwaro TV bana, tunaenda tumfuate Sholo Mwamba atuambie maandalizi yakoje na kila kitu kinakwenda vipi, au vipi?
Tena na ili dundo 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 na ili dundo we masera na ili dundo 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 na ili dundo we majita na ili dundo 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 we wanangu na ili
Bana, twende kwa Sholo Mwamba huku mdogo mdogo, si unajua tena ado ado, tunamfuata sehemu alipo, sehemu alipo lazima tumfuate. Kama kawaida, si unajua tena maeneo yote haya hapa stage itafungwa hapa, burudani kama zote
alo we alo tena basi dundo langu mwenyewe Shilomika nunulia baba, dundo langu mwenyewe Shilomika nunulia baba, ameliva mgambo mpaka afisa usalama, wale wanavaa Gucci bwana, lakini kiko wapi? Na mimi na dundo langu bado natamba mitaani, na tena nikilivaa naonekana kama kidume, na kwani nibukujelo nimesagula mikwa kalume, nikiingia klabu mimi na kama.
bwana. Moja kwa moja sasa tumeweza kumkaribia Mwamba Geu, Mwamba bwana, Mwamba huyo hapa. Mwamba, mambo vipi?
Bwana kwema kabisa.
Mzima ndugu yangu, naona umechili kidogo na wana hapo.
Bwana namshukuru.
Bwana mwanangu, hebu nipe nafasi kidogo niweze kukaa kidogo hapo mwanangu, au vipi? Bwana Mwamba Geu yuko na washikaji maeneo fulani vya shule ya msingi Tandale pa Magharibi. Bwana, inabidi tupige naye mastori kidogo. Bwana Mwamba vipi?
Bwana kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, si tupo poa kabisa. Yaani tupo fresh kwa kiufupi ya.
Bwana, kwa nini unakuta majina yale matatu si manne, unakuta unaambiwa wewe ni Sholo Mwamba, Mwamba Geu, Nondo Mjerumani, Steel Wire, bwana inakuwaje?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haya majina mimi sijajipa mimi, ni mashabiki wenyewe na marafiki zangu ambao nimeishi nao kwa upendo na furaha kabisa. Unajua hata huko mwanzo wakati naanza kufanya huu mziki huu wa Singeli nilikuwa nimejiita Dogo Sholo lakini nikaja nikawa na watoto. Kwa hiyo watoto wanabidi uitwe Sholo Mwamba, unaitwa baba. Kwa hiyo kadri siku unavyozidi kwenda ndio unavyofanya vizuri na kuwa na majina mengi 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 mengi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo najikuta kama hivyo, Mwamba Geu Chuma Nondo Stili Waya, kutokana na tayari kama hivyo. Unaona hata sasa hivi kidogo ni mafuga paka mauchebe nini, umeona, kutokana kama hivyo. Ukiangalia kwenye game ya muziki yetu ya Singeli, wapo madogo wengine wanachipukia kwenye muziki, kwa hiyo nao wanaitwa si dogo si dogo sizo si dogo nani. Kwa hiyo sasa yule dogo nani inabidi akija kukukuta wewe, sio akukute nayo basi upo kwenye utoto sana, akukute nayo upo katika mazingira fulani ambayo hata ukikaa naye kupiga naye story anajua kweli kabisa huyu ana appearance ya kuonekana ni blaza.
Sholo Mwamba, kuna jambo ambalo pia limeandaliwa siku ya kesho. Hili limekaaje sasa? Kwa sababu naona Sholo the Rock inakuja kwa spidi kubwa ya hali na mali, au vipi? Umeandaje utaratibu wa kesho na nini, namna gani ya kuweza kukutana na wale walemavu wa macho, na ulifikiria kitu gani mpaka ukaona kwamba uandae jambo hili?
Kwanza kabisa zaidi ni kuendeleza kutaka kuionyesha jamii pamoja na serikali yetu, kwa ujumla mashabiki zetu ambao wana support muziki wetu wa Singeli, kuonyesha kwamba sisi nao tukiwezesha au tukiwezeshwa tunaweza kufanya, umeona. Kwa hiyo wasanii wote wa Singeli na mimi mwenyewe, si unajua tukiwa wote kwa pamoja, mimi naamini wote tunaweza kufanya kitu ambacho kikaonekana kwa jamii na tukaonekana watu ambao tunaweza kusapoti serikali yetu, kusaidia jamii yetu, umeona bwana. Kwa hiyo nimekaa pamoja na marafiki zangu wa karibu kabisa, nikaona hapana, kila siku tunatoa nyimbo, hakuna mtu asiyejua kama Sholo Mwamba hapa anatoa tu nyimbo hivyo, umeona bwana. Kwa hiyo nimeona nifanye kitu ambacho kitakuwa na vitu vingi sana ndani yake, na ndio maana tukaona tuweke jina ambalo linaitwa Katuona Day, umeona bwana. Kwa hiyo hiyo Katuona tumeifanya kama project ni, na tunatarajia kuachia kazi yetu mpya ambayo nayo inaitwa Katuona. Kwa maana hiyo yani ni kitu ambacho tumekitengeneza hiyo Katuona hiyo au wimbo wetu mpya unaweza kuonyesha kwamba kuna content nyingi sana ndani ya huo wimbo. Kwa maana hiyo tumeona tuifanye siku ya Jumatano ya tarehe 13 ya mwezi wa 12 iwe siku ya Katuona Day, Na siku hiyo sasa niwakaribishe tu wa Tanzania, au sio bwana, na mashabiki wote kwa ujumla hapa maeneo haya haya ambayo tumekaa hapa, tunajua Tandale Magharibi, shule opposite ya Tandale pamoja na opposite ya Manzese. Kwa maana hiyo unaona kabisa hapa tupo Manzese uzuri na Tandale. Kwa maana hiyo tuje tukusanyike, na kutakuwa na surprise nyingi sana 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 sana, umeona, na kutakuwa na michezo mingi pamoja na zawadi nyingi, umeona bwana. Kwa maana hiyo mimi sina kingi sana cha kuongea, lakini ni kuwakaribisha. Cha zaidi zaidi kwamba shughuli yetu itaanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Umeona bwana, kutakuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo niwaambie, lakini kuna kitu hapa kimoja nikizungumzie, na kitu kimoja ambacho siku ya Jumatano hiyo ya ni kuhusu swala letu sisi wasanii wa Singeli pamoja na ma DJ na maproducer wetu, tuna jambo letu ambalo kila siku ya Jumatano tunafanyaga, au sio bwana?
Waambie, waambie, waambie. Waambie, waambie.
Na hii ni kuhusu mpira wa makaratasi, wenyewe tunaita Sodo Cup. Sasa kesho siku hiyo ya Jumatano kutakuwa na mpira kabambe, au sio bwana, ambayo zawadi kamili ni mbuzi.
Bwana Sodo Cup hiyo.
Kwa maana hiyo kati ya ma DJ na maproducer wataungana na wasanii wa Singeli watakuwepo katika timu yao ili kugombania hicho kitu. Kwa maana hiyo watu tunawakaribisha, na hiyo ni mechi ya kukata na shoka, umeona bwana.
Bwana mbuzi huyo.
Yaani kesho si niwaambiaje, watu wasogee kwa wingi sana sana sana.
Bwana asante, huyo ni Mwamba Geu. Ratiba rasmi kabisa tumeiona. Bwana kuanzia kesho saa 5 bwana tunakutana maeneo mazuri kabisa Mtanzania hapa. Alafu tutaondoka kwa pamoja tukiwa na Costa limenyoka vizuri. Tunaenda moja kwa moja mpaka kwa walemavu wa macho. Bwana tutakaa pale, tutakula nao pamoja, tutacheza nao au vipi? Moja kwa moja basi tutakuja wote kwa pamoja kwenye lile Sodo Cup. Mashindano mazuri kabisa, michuano mikali ya kugombania mbuzi kati ya ma DJ, producers pamoja na wasanii. Bwana sijui ni nani wataondoka na mbuzi, lakini pia uzi ni mpya, ni jezi ni mpya. Bwana tukutane shule ya msingi Tandale Magharibi hapa hapa bwana, jambo ni kubwa sana. Bwana ili neno ulilosema, hii project inaitwaje?
Hii inaitwa Katuona Day.
Katuona Day, unakosaje mzee mwenzangu? Bwana mimi na Sholo Mwamba hapa tumeripuka vizuri au vipi? Mbishi Pambakali pia anahusika wa Kimara mwisho pale. Kwa hiyo asanteni sana, tuko pamoja, tukutane wanangu kesho saa 5 tu fresh tunakutana hapa, alafu saa 7 tukimaliza tunakutana maeneo fulani ya Tandale hapa hapa shule ya msingi Magharibi, tuje tuchuane, uangalie mechi kabambe zaidi au vipi? Burudani, msanii gani na msanii gani atakuwepo?
Hawa wasanii kama wote kama unavyojua, mimi mambo yangu mimi naishi na watu tofauti tofauti, au sio? Nikasema surprise kama zote kuhusu Bongo Flava, taarabu, Singeli, yani kila kitu. Yani ndio maana tukasema Katuona Day. Katuona
Day. Bwana Katuona Day bwana, tulikuwa na Kwaro TV. Bwana ndo kama hivyo bwana. Bwana mimi Mwamba mimi nakuaga bwana, au vipi? Mimi naona tuonane kesho mwanangu, kama kawaida. Bwana Tito. Bwana tuko na DJ Tito hapa. Rafiki yake na Kaju Mpemba. Bwana mambo vipi mzee?
Mambo poa ndugu yangu.
Bwana Katuona Day wewe unaizungumziaje?
Katuona Day bwana ni kitu kikubwa sana. Wewe si unajua Sholo Mwamba anaga jambo dogo, alafu cha kuangalia kalileta sehemu ambayo yeye ametokea. Kwa maana hiyo nadhani kuna vitu vingi, kuna uhalisia fulani wake wa maisha anataka kuwaonyeshea watu. Ndio maana hichi kitu kimeamua kuja kuwekwa hapa hapa nyumbani alipotokea.
Au vipi?
Kusiwe na uongo uongo, unajua kuigiza kwenda kwenye majumba makubwa watu wanaweza kuigiza, au kwenda kwenye viwanja vikubwa watu wanaweza, ila tumeamua sasa kuonyesha uhalisia wetu tulikotokea na kila kitu.
Au vipi?
Kwa hiyo Katuona Day na vitu vingi sana. Kwa hiyo kesho watu watokee kwa wingi sana. Huyu mbuzi huyu.
Hatari. Bwana Sholo Mwamba anaishi na wadau wengi na washikaji wengi, lakini pia kuna wadau mbalimbali. Mimi nitaongea na wadau wawili tu angalau waweze kuzungumzia bwana hii Katuona Day wao wamejipangaje bwana. Brother mambo vipi? Bwana brother mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Kesi Mbonge.
Bwana ukiambiwa mzungumzie Sholo Mwamba unamzungumziaje?
Ni kijana ambaye tumekuwa naye mtaani na anaendelea vizuri na ndio anazidi kuleta mambo mengi mengi.
Bwana kama umesikia kabisa kwamba kesho kutakuwa kuna Katuona Day.
Nimesikia atakuwepo wote pamoja.
Au vipi?
Ndio.
Bwana Sodo Cup bwana ndio hivyo, machuano au vipi, michuano kati ya ma DJs pamoja na maproducer na wasanii. Wewe uko upande upi? Kwa sababu kuna mbuzi pale anagombaniwa.
Mimi niko kwenye upande wa wasanii.
Sasa Sholo Mwamba yupo tena.
Mbuzi.
Alafu kiangalia ndio kocha wa wasanii. Bwana safi sana. Bwana huyu hapa ni mdau mkubwa sana lakini pia ni rafiki wa karibu sana. Bwana muuza mayai yuko wapi huyu? Bwana muuza mayai. Bwana muuza mayai mambo vipi?
Kama kawa Ile ile.
Bwana fresh kabisa. Bwana umekuja kumuuzia Sholo Mwamba mayai na DJ Tito.
Huyu ndugu yangu huyu.
Huyu nimeenda naye huyu.
Acha masiara.
Nyimbo yake mpya utambulisho wake ile. Alipiga na ile dundo kanunulia baba, mimi nikaenda naye club.
Bana, biashara pia kesho utaifanya kwa sababu Sholo Mwamba ana jambo lake hapa kubwa tu.
Kesho show nitaifanya na kesho mimi nimekuja na staili mpya. Yaani mimi ni dancer mpya wa Sholo Mwamba.
Sasa kama wewe unamkubali Sholo Mwamba unaweza kumpa yai moja hapa kala.
Ah, huyu anakula tu, mbona ana shida?
Basi hebu mmenyee yai moja yale hapo Sholo Mwamba kama unamkubali.
Sasa unajua sasa hivi magonjwa mengi, wewe lambo zimeisha za kumenya mpaka tukanunue lambo.
Basi mpe mwenyewe amenye. Sana mikono.
Atachukua mwenyewe atachukua.
Basi bwana Sholo Mwamba chukua yai moja bwana.
Kwa sababu niko naye maskani hapa mwanetu tachukua, si unajua zile, na kesho nimwambie tu aandae mayai mengi sana, kwa sababu shughuli itakuwa mapema. Umeona sasa, akimaliza atakuwa anaendelea kucheza mziki, lakini akiwa mengi, unajua yeye mwenyewe atapata faida nyingi. Umeona bwana, na ataendelea kucheza mziki na atakutana na wasanii tofauti tofauti, kwa sababu yeye mwenyewe ana kipaji. Umeona bwana, na mwenyewe anaweza kuonyesha kipaji chake, na ndio maana tukasema hii ni Katuona Day. Umeona bwana, hivyo yani una hata mwenyewe jiulize, ni Katuona Day ni kitu, kwa nini katuona? Kwa nini katuona? Au sio bwana? Kwa maana hiyo ni hivyo, kuna vitu vingi watu waje. Mimi naamini ni surprise kwangu mimi yeah.
Bwana asante bwana, mimi kwa hivi sasa naomba nimwache Mwamba Geu akiwa na washikaji zake pamoja na DJ Tito. Bwana kikubwa nakwambia hii ni Kwaro TV, tumeweza kuona kwamba lazima tumtafute Sholo Mwamba ili kuweza kujua hii Katuona Day. Bwana inafanyika ni siku ya Jumatano, siku ya kesho tarehe 13. Bwana tukutane hapa pa shule ya msingi Magharibi Mtanzania hapa au vipi? Ukifika hapa basi kwenye mida ya saa 5 tutaondoka wote mpaka kwa walemavu wa macho. Tutakula vizuri. Baada ya hapo tutarudi kwenye Sodo Cup. Bwana michuano mikali, tuangalie mbuzi ataenda kwa wapi? Ataenda kwa wasanii wa Singeli au ataenda kwa madj ama maproducer? Bwana Kwaro TV ndio hii hapa, ni MC Kidevu cha Kuku. Bwana mimi nakuacha namna hii hapa.